Inna lillahi ibadu idha aradu arada. Allah ana watu wake shekhe, hawa watu wake wakitaka na Allah anataka. Lakini pia inna lillahi ibadul fitana talaqu dunya wa khafu lfitana nadharu fiha falamma alimu ila akhiri ash-shi'r. Kuna waja wa Allah shekhe, kuna watu wa Allah, Allah ana watu wake, na hawa watu wa Allah wakitaka na Allah anataka. Shekhe, mpaka uje ufike katika hiyo daraja ufanye kazi kubwa shekhe. Lakini kuna watu wanapinga haya, lakini kuna watu wako shekhe, wewe pinga, lakini hawa watu wako wakitaka wao na Allah anataka. Sasa katika wale wana wa Israeli, kijana huyu ni mcha Mungu sana, na watu weo wengine baadhi wanamfahamu, baadhi hawafahamu. Siku katika masiku yule kijana akawa anapita katika nyumba yule mama. Baada ya kupita katika nyumba yule mama, akamuomba maji ya kunywa tu. Baada ya kumwomba maji ya kunywa, mama anamkaribisha ndani. Baada ya kumkaribisha ndani, anampakulia chakula. Kijana anakula chakula, kijana anapewa na maji anakunywa. Baada ya kupewa na maji amekunywa, mama kajitolea, hajaombwa chakula, lakini kwa sababu mama ana imani, anamwamini Allah, anasema huyu huenda akawa ana njaa sana, kipi cha kufanya? Anamwandalia chakula, anampa kijana, anakula. Baada ya kula, kijana anataka kuondoka. Mama eti kijana anamuuliza mama, mama, unataka nikuombee nini kwa Allah? Unataka nikuombee kitu gani kwa Allah? Yule mama kwa dharau kubwa sana anasema, kijana, mtume wa Allah ameshindwa, wewe ndio uweze. Mtume tena si mtume tu, kalimullah, ni msemezi wa Allah, huwa anaongea na Allah na amemsikia, kampa habari Allah na Allah akakataa, wewe nani? Kijana anamwambia mama, huyo mtume wa Allah ni mtume wa Allah na mimi ni mja wa Allah. Kila mmoja ana daraja lake kwa Allah. Mtume wa Allah ana daraja lake, na wewe una daraja lako, na mimi nina nafasi yangu kwa Allah. Kila mmoja ana nafasi yake kwa Allah. Sema unataka nikuombe nini kwa Allah? Mama kwa dharau, basi haya, niombee kwa Allah afanye wepesi nipate ujauzito na nipate mtoto mwema. Kijana anasimama mlangoni, kisha ananyosha mikono juu, Allah Rabbi, nakuomba huyu mama mfanyie pesa apate ujauzito na azae mtoto mwema. Kijana baada ya kumaliza anaondoka. Mama akakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, akaanza kuhisi dalili za ujauzito. Aswalini Bwana Mtume Muhammad. Mama anahisi dalili za ujauzito. Mama anahisi ni mjamzito, anamuita mume, mume wangu, bwana kuna kadha kadha kadha, naona sielewi. Na nafahamu hii mnawake, mnafahamu wanawake wakifika katika hali ya kupata ujauzito sababu zile, naye akaanza kufikiwa na sababu za namna hiyo, mara hili hili hili, basi baada ya muda mchache ikafika katika hali kama hiyo. Mama baada ya kuhisi ujauzito akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mimba ishakuwa kubwa. Tunafahamu harakati za kina mama, mara kutoka maji, mara sokoni, mara wapi. Hasa watu wakawa wanajiuliza, huyu mama ndio yule ambaye Musa alimwambia kwamba hatopata ujauzito kwa sababu Allah amesema. Leo hii mama ni mjamzito, Musa ni mwongo. Watu wakaanza kumfanya Musa kuwa ni mwongo. Mtaani habari zikaenea kuwa kwamba Musa ni mwongo. Mtume gani wa Allah muongo? Wakaanza kumkadhibisha na kuto kumkubali Nabii Allah Musa. Wamekwenda, wamekwenda. Musa baada ya kuzipata habari ikabidi atoke aende katika mlima wa Turi Saina. Anafika Turi Saina, anaonana na Allah. Baada ya salamu zinaanza lawama, ya Rabbi, ulisema mama hatopata ujauzito, leo hii mama